Kusalimu tena ndugu mtazamaji wetu, naomba nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha leo katika YouTube channel yangu. Ninaitwa Dr. Faraja, ni daktari bingwa wa tiba na magonjwa ya ndani. Na again katika kipindi hiki cha corona nimependa kuisaidia jamii yangu baada ya kukutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo leo ninapenda tuzungumze matumizi sahihi ya mask. Mask au kwa Kiswahili zinaitwa barakoa. Sasa naomba niseme kwanza, katika kipindi hiki cha corona kumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa watu kutumia mask, lakini watu wengi hawajui matumizi sahihi ya mask, kwa hiyo wanazitumia ambavyo sio sahihi, kitu ambacho ni hatari kwa afya yako au hata kwa afya ya yule ambaye uko jirani naye. Kwa hiyo nikaona ni vizuri tukajifunza kuhusu matumizi sahihi ya mask ili hata kama ukiwa umekusudia kuitumia au ukiwa umelazimika au umeamua kuitumia, basi uweze kuitumia sahihi. Lakini kabla sijaongea kuhusu matumizi sahihi ya maski, napenda nikutajie kwanza mask ambazo zipo zinapatikana ili uweze kuzifahamu, ili hata unapofanya maamuzi uweze kujua ni mask gani. Mask aina ya kwanza ni hii hapa. Hii inaitwa surgical mask kama unavyoiona. Hii ni sehemu ya kukukinga wewe. Maski hii kama unavyoiona, huku ni nje na huku ni ndani. Maski hii imetofautishwa kwa rangi nje na ndani, nyingine hazijatofautishwa hivyo, lakini naomba ufahamu kwamba huku ni kwa nje, huku ni ndani, na ndio inavyotakiwa kuvaliwa, na huku ni juu, huku ni chini. Watu wengi huwa unakuta wamechanganya, ameiweka labda hivi. Utajuaje kama huku ni juu ni chini? Hapa kuna kichuma hivi, ukiitizama utaona maski zote zinakuwa na kichuma au kiwaya cha kukuonyesha kwamba huku ni juu, kwa sababu kile kichuma kazi yake ni kukaa katika eneo la pua ili iweze kuishikilia mask vizuri. Kwa hiyo huko ndio juu na huku ni chini, usizichanganye. Na hizi ndio kamba zako za kufungia. Kuna nyingine, kuna hizi ambazo zina mipira, lakini kuna nyingine zina kamba kabisa, unafunga. Zote ni sawa, lakini hizo ni surgical mask. Aina ya pili ya mask ambayo ninataka nikuonyeshe ni hii hapa. Hii inaitwa N95. N95 kama unavyoiona ni ngumu, kwanza ni nzito kidogo kuliko ile mask nyingine, halafu ina hii sehemu ya valve. Kwa hiyo huku pembeni kote hakupitishi hewa, lakini hii sehemu ya valve ndio unapokuwa una hema inapitisha hewa. Hii ina uwezo mkubwa zaidi wa kukukinga, lakini ni nzito zaidi, kwa hiyo inakuwa ni nzito kidogo kupumua ndani yake. Lakini pia na yenyewe ina hiki kichuma hapa kuonyesha kwamba hiki ndio kichuma kinachokaa upande wa pua. Kuna watu wengine unakuta ameivaa hiki kichuma kiko pembeni, hizi ameweka kwenye masikio. Kuna wengine unakuta amekivaa kipo chini, hivyo sio sawa. Hiki kinatakiwa kikae sehemu ya pua, na ukiziangalia ndani zinatofautiana, lakini utagundua kuna hili eneo hapa ambayo ni kwa ajili ya kushikilia pua yako. Wakati wote inatakiwa inatengeneza seal nzuri. Wakati wote hili eneo linatakiwa liwe tight, liwe intact, lisiwe limeharibika. Aina ya tatu ya mask ambayo ninataka niizungumzie leo ni kuonyesha uvaaji wake ni hii hapa. Hii inaitwa FFP2. FFP2 ina upande mbili, yenyewe inakaa hivi kama unavyoiona. Kwa hiyo na yenyewe ina kichuma hapa juu kukuonyesha huku ndio juu, afu huku chini hakuna kichuma chochote. Lakini pia ukiziangalia kwa ndani zinakuwa na kitu kama hiki, kama kisponge kwa ajili ya kukaa pale kwenye pua ili kichuma kisikuumize. Halafu pia inakuwa ina valve ambayo ndio inasaidia kupitisha hewa, na inakuwa na mikanda ambayo kazi yake ndio kuishikilia maski yako katika uso kama unavyoiona. Nitakuonyesha jinsi ya kuvaa mask zote, lakini nataka tuanze na hii ambayo ni nyepesi kabisa. Kwa wale ambao wanashona, wengi wanatumia format hii hapa ya kushona mask, inakuwa na ndani na nje, alafu inakuwa na mipira au mikanda. Wengi sana nimeona wanashona hivi. Kwa hiyo na wenyewe watavaa in the same way. Kwa hiyo cha kwanza unapotaka kuvaa mask, labda niseme hivi, kabla hujaanza kuvaa mask yako, muhimu sana kusafisha mikono yako. Mikono yako inatakiwa uwe umeisafisha na maji na sabuni au kwa kutumia vitakasa mikono. Ukiisha kuisafisha ikiwa safi, ndio unachukua maski yako ambayo ni safi.
Kisha kuichukua kama nilivyosema, tafuta wapi ni juu, wapi ni chini, na wapi ni ndani, wapi ni nje. Kwa zile ambazo zinafanana ndani na nje, inashauriwa uiweke mark. Kuna wengine wanaweka X kidogo na kalamu kuonyesha kwamba huku ni nje, kama utairudia tena maski yako. Baada ya kuifahamu wapi ni juu, wapi ni chini, sasa utaivaa. Kwa maski hii ni rahisi sana. Kwa hiyo utaiweka tu katika uso wako kama nitakavyofanya, utaniona nitakavyofanya. Utaiweka tu katika uso wako, utaifitisha vizuri na kuingiza kwenye masikio kama hivi. Kwa hiyo hapo nimeshavaa maski yangu. Ninaamini umeniona kwamba wakati naivaa, baada ya kuingiza mikanda yangu kwenye masikio vizuri, kwanza nimehakikisha kwamba imenitosha. Naomba niseme hii mask mimi nimefunga hizi kamba zake huku mwishoni kidogo, nitakuonyesha. Kwa sababu nisipozifunga inakuwa kubwa. Ikisha kuwa kubwa ina maana haikusaidii sana. Kwa hiyo unatakiwa uifit. Kwanza inashauriwa uvae wewe mwenyewe, asikuvalishe mtu mwingine, ili uweze kusikia kwamba imekufit. Ukisha kuivaa, kwa sababu mikono yako ni misafi, sasa unaiadjust ikae sawa. Hakikisha imefunika kidevu, imefunika mdomo, imefunika pua. Hakikisha huu waya umekushika vizuri kabisa, na uhakikishe huku pembeni umeibana, imeshika vizuri kabisa. Kuna watu wengi wanafundisha namna ya kuiwezesha ibane huku pembeni, lakini ni muhimu kwa sababu ikiacha nafasi haikusaidii. Utajuaje kama maski yako imekukaa sawa? Ukiwa unahema au unavyoongea, utaona kama unavyovuta hewa ndani inakuwa inakuja kwako. Ina maana hiyo ni maski ambayo iko sawa, hairuhusu vijidudu wala uchafu wote kukupata. Baada ya kuivaa maski yako sasa, ni muhimu kufahamu kwamba kwa sababu mikono yako ilikuwa ni misafi ukavaa maski, ukimaliza sasa utaanza shughuli zako nyingine. Kama unahudumia mgonjwa, unahudumia mtu, unaenda kutembea popote, haishauriwi tena kurudi na kuishika maski yako usoni au kuigusa maski yako katika eneo lake la mbele. Haishauriwi tena. Tunafikiri kwamba wale bakteria wamekuja au kama ni virus wamekuja kwenye hii mask. Umejizuia ili wale wadudu wasikuje mwilini kwako. Kwa hiyo sasa wako hapa. Unapoigusa ina maana unachafua tena mikono yako, halafu unakuwa haujajikinga vizuri. Kwa hiyo ni muhimu wakati unaivaa usiendelee kuigusa tena, endelea na kazi zako. Ukiisha kumaliza utakuja kuitoa maski yako kama nitakavyokuonyesha sasa hivi na kwenda kuitupa. Haishauriwi kuvaa maski hii zaidi ya masaa 4, na kama ikichafuka ndani ikawa imepata maji, labda unapoongea ukaichafua au ikapata uchafu wa wazi kabisa eneo la nje, inashauriwa kuitoa na kuitupa bila kuchelewa. Baada ya hapo sasa nitakuonyesha jinsi ya kuitoa maski yako. Cha kwanza, kama nilivyosema, hautashauriwa kuigusa mask usoni. Cha pili, haishauriwi kuifanya hivi mask. Kuna watu wanafanya kitu kama hiki, halafu au wengine wanaitoa wanaiweka kichwani ili aweze kuongea kwa uhuru. Wengine wanaisogeza wanaiweka kidevuni. Hii ndio wengi sana, utakuta ameiweka kidevuni au ameivaa shingoni. Vitu hivi havishauriwi kabisa wakati umevaa maski yako. Kwa hiyo ukiwa umeivaa maski yako vile vile kama ilivyokuwa mwanzoni, unapofika wakati wa kutoa, kwanza kabla ya kuitoa maski yako inashauriwa unawe mikono yako tena upya, mikono yako iwe misafi. Kama unanawa na maji na sabuni au kama unanawa kwa kutumia vitakasa mikono, yoyote ni sawa, lakini hakikisha mikono yako ni misafi. Kama ulikuwa umevaa gloves, basi uvue zile gloves, uzitupe, safisha mikono yako ikiwe misafi, ndio urudi kuja kuvua maski yako. Na unapotoa mask ni rahisi sana, utatoa kwa kutumia kamba zake hizi kama unavyoziona. Kwa maski hii ni rahisi, utatoa tu hivi kutumia kamba zake. Halafu inashauriwa ukimaliza kuitoa, inashauriwa uitupe kwenye dustbin.
Mask kama hii surgical mask haishauriwi kuivaa kwa zaidi ya masaa 4, na pia haishauriwi kuendelea kuivaa kama imeshachafuka, kama kuna kwa mfano kama maji yamekurukia au damu, kwa sisi ambao tunahangaika na magonjwa, haishauriwi kuivaa. Haishauriwi pia kuivaa kama imepata maji kwa upande wa ndani, labda unaongea ikawa mbichi. Unashauriwa kuitupa, kuitoa na kuitupa na kubadilisha kutumia maski nyingine mpya. Hivyo ndio ambavyo inashauriwa kwa maski hii na kwa maski nyingine zozote, na hiyo ilikuwa ni kabla ya corona. Sasa hivi nitakueleza mabadiliko kidogo baada ya muda mfupi, lakini inashauriwa ukisha kumaliza kuitumia mask, umeitoa kwa kutumia kamba zake, hautaigusa tena, utaishika na kamba zake au utaishika na kamba upande mmoja, utaitupa katika dustbin ambayo ina mfuniko, shimo la taka. Na ikitokea labda uko mahali ambapo huwezi kuitupa hii mask, labda upo kwenye gari au upo sijui maeneo ambapo ukitupa inakuwa ni uchafu, inashauriwa kama ulivaa hii mask kwa ajili ya kujikinga, tunaamini kwamba huku nje ndio kuchafu zaidi, ndani ndio kuna usalama zaidi. Kwa hiyo inashauriwa uikunje nje ndani, ili kule kuchafu huo umekukunja kabisa, afu unaikunja, unaenda unaihifadhi mahali mpaka utakapofika wakati wa kuitupa, basi utaweza ukaitupa maski yako. Hivyo ndio jinsi ambavyo utavaa na kuvua maski hii ambayo ni surgical. Sasa naomba nikuoneshe jinsi ya kuvaa na kuvua N95 au hizo FP2. Hii mask kama nilivyosema inaitwa N95. Ni mask nzito, ni nzito kidogo kuliko ile nyingine kama unavyoiona. Ina mara nyingi inakuwa na umbile kabisa linalofanana kabisa na uso wako, fikiri unaiona. Lakini pia huwa inakuwa na valve. Kuna ambazo zina valve, hii hapa, kuna ambazo hazina. Na labda Mungu akitujalia nikipata zote basi nitakuja kukuelezea tofauti yake kila moja na uwezo wake wa kukukinga na kila kitu, lakini hiyo sio mada yetu ya leo. Lakini angalau hii ni N95 inakuwa ina hiyo valve. Lakini pia kumbuka inakuwa na hiki kiwaya. Zote N95 utazikuta zina hiki kiwaya, na kwa ndani zina vitu tofauti tofauti. Zingine zina hiki plastic, nyingine ina sponge, zina vitu tofauti tofauti. Lakini vyote ni kwa ajili ya kukusaidia wewe ili maski ikae vizuri bila kuruhusu uchafu wote. Hii ni nzito, inatumika sana na watu wa hospitalini au watu ambao wako kwenye ujenzi kwa ajili ya kujizuia na vumbi, kwa sababu hairuhusu vumbi kupita wala hairuhusu particles kubwa kubwa kupita. Kwa hiyo hii ndio tunavyoitumia. Unavyoivaa hii mask ni rahisi sana. Again, utaosha mikono yako kwa maji na sabuni yanayotiririka au utatumia vitakasa mikono. Baada ya kumaliza ndio utaenda kuichukua maski yako, mikono ikiwa safi na maski ikiwa ni safi mpya au ni safi. Then inavyoshauriwa kuivaa, unashauriwa kuishika kwa sababu mikono yako ni misafi. Utaishika hivi maski yako, halafu unaiweka katika uso wako. Hii kamba inakaa upande wa pua, unaiweka kama unavyoona. Hii ni tofauti kidogo na ile niliyokuwa nimeivaa mwanzoni. Ile inaitwa N95, hii inaitwa FP2, FFP2. Lakini zote ni nzito zaidi kuliko ile surgical mask. Zote tunazitumia katika hospitali, zinatofautiana kidogo, lakini zote tunazitumia hospitalini na wale ambao wanafanya kazi katika constructions kwa ajili ya kuzuia vumbi. Lakini sasa hivi kwa sababu ya corona, naona wote tunatakiwa kuzitumia mask mbalimbali. Kwa hiyo ndio ni muhimu kufahamu hata hii. Nimeamua kuongea kwenye hii kwa sababu hii ni nyepesi kidogo kuliko N95, kwa hiyo angalau ninaamini nitasikika. Sauti yangu imepotea, lakini ninaamini nitasikika. Kwa hiyo ukiisha kuivaa hii mask, ni muhimu sana kuhakikisha huu waya hapa umekukaza vizuri kama ile ya mwanzoni, huku imebana vizuri kabisa kama ile ya mwanzoni. Nafikiri unaona.
Kamba zako moja itakuwa juu kwa ajili ya kuishikilia, nyingine ya chini itakuwa chini kwa ajili ya kuikaza. Hakikisha maski imekaza kabisa na huku kwenye kidevu imeshika kabisa, hairuhusu hewa kupita. Utakapokuwa unapumua itakuwa inatokea hapa kwenye valve. Ni muhimu sana hicho kitu, ibane pua, hii itakubana moja kwa moja. Utasikia uzito kidogo kupumua, lakini baadaye ukishazoea utasikia wepesi, utaendelea. Again, ukiisha kuivaa hii mask haishauriwi tena kuendelea kuigusa. Unaanza kazi zako, hautaigusa tena mask mpaka wakati wa kuitoa. Na wakati wa kuitoa again, inashauriwa vile vile utatoa kwa kutumia kamba zake. Ni rahisi sana. Utatoa kamba ya kwanza, utakuja utachukua kamba ya pili, utaitoa na utakuwa umeisha kuitoa mask. Sasa baada ya kumaliza kuitoa mask, unashauriwa tena kuitupa katika ndoo ya taka yenye mfuniko. Hivi ndio ambavyo inashauriwa kuvaa na kuvua mask zako, na hivi ndio ambavyo tulifanya siku zote katika uvaaji na uvuaji wa mask kabla ya corona haijaja. Kwa hiyo ilikuwa ukiisha kuvaa mask, ukimaliza unaitoa, unaitupa kwenye dustbin. Ukimaliza kuitupa unaosha mikono yako, unaendelea na shughuli zako. Ukihitaji kubadilisha, ukishaosha mikono yako basi utachukua mask nyingine, utabadilisha, utavaa, utaendelea na shughuli zako. Lakini sasa kwa sababu kuna corona, ile mask sasa hivi zimekuwa na thamani kubwa sana. Kwa hiyo ile ushauri wa kwamba ukiisha kuitoa basi uitupe umebadilika kidogo. Kwa katika video yetu ya pili nitakuelekeza ni namna gani unaweza kuisafisha mask na kuitumia tena ikiwa bado maski hiyo inafaa ili kupunguza gharama. Asanteni sana na Mungu awabariki. Karibishe kusubscribe katika channel yetu. Pia ninaomba u like na comment pale chini kama una mawazo, mapendekezo, chochote, karibu comment. Na pia share na mtu mwingine yoyote, share kwa kiasi unachoweza ili iweze kumsaidia na mtu mwingine kujifunza. Asanteni na Mungu awabariki.